على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الناس أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Tukufu ndugu zangu, katika hutuba hii ya pili afanishe ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ankabut aliwafananisha watu ambao wana vijiungu vyao, wamejitengenezea viungu vyao. Aliwafananisha hawa kama vile mfano wa buibui. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Ankabut, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wa wale waliofanya waungu wasiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamathalil ankabuti ittakhadhat baita, ni kama mfano wa buibui aliyejitandia nyumba. Buibui nyumba yake huwa anaitanda hivi na nyuzi fulani, nafikiri twafahamu. Yaani buibui yeye kawaida yake anaitanda nyumba yake kutumia nyuzi fulani hivi ili muhifadhi. Sasa Mwenyezi Mungu mbele anasema wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, bila shaka nyumba iliyo dhaifu mno, iliyo dhalili mno kuliko zote, nyumba ya buibui. Hivi buibui yeye kwa mfano jua hili, kama hili jua linamfika buibui katika ile nyumba yake aliyotengeneza, limfiki jua lamfika. Wakati wa mvua, mvua ikinyesha inamfika buibui, mfiki inamfika buibui. Ndio Allah akasema mfano wa wale ambao wenye kujitengenezea viungu vyao. Yaani mtu ana azima yake, eti azima ndio inayomlinda, eti azima ndiyo inayompa riziki, eti azima ndio kila kitu kwake. Eti mtu ana jini wake ambaye huyo jini ndio kila kitu. Eti mtu ana pete yake ambayo pete hiyo ndio inayomlinda, inayompa riziki. Eti mtu ana kitu chake cha hovyo, isipokuwa Allah, hamtegemei Allah. Kitu hicho anachokitegemea Mungu anasema kama mfano wa buibui ambaye amejitandia nyumba, nyumba dhalili mno, ni nyumba ya buibui, dhalili mno nyumba yake. Kwa ndugu zangu, tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, lile ambalo Allah anataka kuwa ndilo lenye kuwa, hilo ambalo Allah hataki kuwa haliwezi kuwa, haliwezi kuwa. Yani hata uchawi hauna uwezo wa kumdhuru mtu mpaka atake Allah subhanahu wa ta'ala. Hauna uwezo kumdhuru mtu. Kwa hiyo tuache kwenda kwa hawa watu wakatuharibu akili zetu. Maanake ukienda wewe kwa mshirikina, kwa mfano kupiga ramli, kwanza kabla hajakutibia anakuharibu akili yako. Akisha kukuharibu akili yako, chochote anachokueleza, hata akikwambia bana, hapa wewe jambo lako hilo ili liwe kinahitajika kichwa cha mtu, uko tayari kwenda kufanya hilo jambo la kukata kichwa cha mtu ili uwe katika hilo jambo, na utafanya hilo jambo kwa sababu akili yako kipindi kile sio uhalisia wake, umesharogwa. Mtu haribiwa akili zake, baadaye ndo anajuta baada ya kufanya lile jambo. Hata ukiambiwa kwamba twahitaji nywele za bi mkubwa wako, tunataka nywele za mama yako uzilete hapa ili uwe tajiri, sio nywele za kichwa, lazima uzipeleke. Unachofanya unafanyeje? Bi mkubwa wako unamwanzaje kumweleza hizo nywele? Lazima umtengeneze mazingira ya kumuua kwanza, alafu ndo uzipate hizo nywele upeleke kwa huyo mtaalamu. Ukiambiwa lolote, hata jambo ambalo akili haikubali, yani hata ukiambiwa wewe yule akwambia mimi naweza kufanya yule mwenye nyumba wako akakulipa wewe kodi, yani baba mwenye nyumba akulipe wewe mpangaji kodi, wewe akili yako sababu imeharibiwa utakubali hilo kwa sababu akili yako imeharibiwa. Tumtegemee Allah ndugu zangu. Allah ndio kila kitu, ghaniyun la yaftakiru abada. Mungu ni tajiri afirisiki, hana chanzo cha utajiri wake. Wote hawa matajiri leo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaniyun bila faqirin, Mungu ni tajiri bila ya ufukara, hakuwahi kuwa maskini Allah eti ndo akawa tajiri. Ni tajiri ambaye hafirisiki, hazina yake Allah haishi. Lau wa mwanzo wa mwisho, Allah asema kwenye hadithi al-Qudus, wakakaa kwenye uwanja mmoja, alafu watu hao wote wakaomba utajiri wa mfano wa tajiri mkubwa duniani. Allah akampa kila mmoja mfano wa utajiri huo. Kwenye hazina ya Allah kule hakipungui chochote.
Kinachopungua ni kama vile kuingiza sindano kwenye bahari, ukaingiza sindano ile, kile kijidude kidogo kinachorudi ndio kimpunguza nini sasa? Yaani ukachukua sindano yako kwenda kwenye bahari ukaingiza, afu ukitoa hivi kijidude kidogo kidogo kikarudi hivi, imepunguza nini kwenye bahari? Hakijapungua kitu ndugu zangu. Allah kawapa watajiri wote, na yeye Allah akitaka anauchukua utajiri wake. Wewe hujawahi kuona mtu ana utajiri wa bilioni 3 alafu Mungu anampa ugonjwa wa bilioni 4? Hujawahi kuona? Yaani mtu ana utajiri wa bilioni 3, Mungu anampa ugonjwa wa bilioni 4, anakwenda nje kujitibia, mali zake anauza, anauza, anamaliza mali zake zote, na bado ugonjwa upo, na anatembeza bakuli kuomba msaada wa matibabu. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumtegemee Allah ndugu zangu, tuishi naye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye hayyun la yamutu abada, Mungu yu hai hafi milele ndugu zangu. Kullu shay'in halikun, chote vyote atabakia Allah. Muttasifun bikulli kamalin, Allah amesifika na sifa zote za ukamilifu. Munazzahun an kulli naqsin, ameepukana Allah na sifa zote za mapungufu. Kwa hiyo tuache shirki ndugu zangu. Shirki ni kitu kibaya ambacho Allah ameahidi kuto kumsamehe mtu ambaye anafanya ushirikina. Nimalizie hotuba yangu haraka haraka. Tujilinde ndugu zangu na kutokana na ushirikina, nyumba zetu tuzilinde kutokana na dua ambazo Mtume kafundisha. Leo watu wanafanya kinga za nyumba zao, watu wachinja mapaka, wachinja vitu hovyo, wakati Mtume anasema inna shaitana yanfiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Sheitani huyu ndugu zangu anakimbia katika nyumba ambayo inasoma suratul Baqara. Suratul Baqara ni kinga nzuri ya nyumba, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema suratu ayat kursihi, anasema Mtume man qara'aha fi lailatin, atakaisoma ayat kursi usiku, lam yazal alayhi min Allahi hafidh, basi ataendelea kuwa na mlinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kinga nzuri. Lakini Mtume akasema ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yaumin, hakuna mja yoyote ambaye atakayesema asubuhi ya kila siku, wa masai kulli lailatin, na jioni ya kila siku, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, thalatha marratin, akasema maneno hayo mara tatu, illa lam yadhurruhu shay'un, isipokuwa hatodhuriwa mtu huyo na kitu chochote. Kwa hiyo kuna dua za kisheria ambazo tunaweza kujikinga nazo tukaacha kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu ndugu zangu atulinde na washirikina, na tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuhifadhi nao. Na nitoe angalizo tena, wako watu ambao wanatibia lakini tiba zao sio za kisheria. Hawa pia tuwe makini kuwaendea. Wako watu wengi pia wanatibia kwa tiba za kisheria, walillahi alhamdu, mashekhe wengi wanatibia ruqya nzuri ambazo hazimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwaendee hawa kuwataka dua, kuwataka shida zetu na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tutanzulie shida zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا